Hivi karibuni zimekuwepo habari zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii zinazoihusisha Benki Kuu na kwenye kuwepo kwenye maandalizi ya zoezi la kufilisi benki zipatazo 22. Anayetoa taarifa hizi anasema hapo awali aliwahi kutoa taarifa ya benki 22 ambazo zipo kwenye matayarisho ya kufilisiwa, na akamnukuu kiongozi wa Benki Kuu akisema kwamba Benki Kuu inadhamiria kuwa na benki chache zenye nguvu na zoezi hilo la ufilisi, vitu ambavyo viwili haviendani pamoja. Sasa Benki Kuu ingependa kutolea ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwanza kwamba Benki Kuu manake amemkoti kiongozi wa benki akisema kauli yake ya kusema kwamba Benki Kuu ina dhamira ya kuwa na benki chache zenye nguvu, alikuwa anajaribu maji, alikuwa na test water. Sasa nipende kuiambia tu jamii kwamba Benki Kuu ni chombo nyeti, chombo makini ambacho hakiwezi kwenda kufanya mambo ya kujaribu. Benki Kuu inafanya tu maamuzi sahihi yenye maslahi ya nchi, na haitakwenda Benki Kuu ikaanza kufanya mambo ya kujaribu kusikia wananchi wanafanyaje, kwa sababu kutokana na unyeti wake Benki Kuu haiwezi kufanya hilo. Sasa ningependa kujibu hizo tuhuma kama ifuatavyo, kwamba nipende kuambia tu ndugu wananchi kwamba taarifa hizi sio za kweli, sio za kweli, hazina ukweli wote uliofanyiwa utafiti, ni za kizushi na zina nia tu ya kupotosha umma. Hazijafanyiwa utafiti kwa sababu anasema zipo taasisi za fedha 36, wakati ukweli kwamba taasisi zinazotoa huduma ya kibenki Tanzania ziko 54. Sasa anasema ziko 36, si sahihi, kuonyesha kwamba taarifa hizi hazikufanyiwa utafiti. Na mimi nipende kuambia tu umma kwamba Tanzania hii tunazo taasisi 54 zinazotoa huduma ya kibenki. Sasa nije kwenye hilo la kusema kauli ile ya kiongozi wa benki ya kusema nia ya Benki Kuu ni kuona benki chache zikiwepo zenye nguvu na hili la kufilisi benki ni vitu viwili ambavyo havina uhusiano. Kuunganisha benki au kumeji kwa Kiingereza kuna lengo moja kubwa ambalo ni kuzifanya ziwe na mtaji mkubwa. Zikishakuwa na mtaji mkubwa, zinakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufanya biashara ya kibenki. Labda nitoe mfano, katika kanuni zilizopo za Benki Kuu ya Tanzania zinakataza benki moja kutoa mkopo kwa mtu mmoja au watu wenye uhusiano wa karibu unaozidi asilimia 20 wa mtaji wa benki hiyo. Sasa ina maana benki ikiwa na mtaji mkubwa, basi inakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuhudumia mteja mmoja au wateja wenye uhusiano wa karibu kwa kuzingatia kanuni hii yenye uwezo mkubwa zaidi wa kutoa mkopo. Hiyo ni faida moja kubwa. Faida ya pili ni kupunguza gharama za uendeshaji. Unavyounganisha benki tatu katika benki moja, umepunguza gharama za kulipa mishahara ya ma general manager watatu, umepunguza gharama za kuwa na meneja wa mikopo watatu, umepunguza gharama za kuwa na meneja wa uendeshaji wa benki tatu na kuwa na general manager mmoja, meneja mikopo mmoja na meneja uendeshaji mmoja. Kwa maana hii umepunguza kwa asilimia kubwa gharama za uendeshaji. Pia unakuwa na mfumo mmoja tu unaotumika kuendesha shughuli za kibenki, ile computer system. Sasa baada ya kuwa nazo tatu, unazolipia leseni ambao unazonunua kwa gharama kubwa, unayokuwa na mfumo mmoja unaotumika kuendesha shughuli za benki moja kubwa. Sasa lengo la kuunganisha mabenki basi ni hilo la kuwa na mtaji mkubwa, lakini faida nyingine kubwa ni hiyo ya kupunguza gharama za uendeshaji. Na kama unapunguza gharama za uendeshaji, ina maana unatengeneza benki ambazo zitatengeneza faida kubwa zaidi kwa maslahi ya wenye hisa kwenye benki hizi na kwa maslahi ya watumiaji wa huduma za benki hizi. Kwa hiyo nipende kutoa ufafanuzi zaidi kuwa kwa kuzingatia unyeti wa taasisi za kibenki, sheria zilizopo, sheria ya mabenki ya mwaka 2006 hairuhusu benki kuungana bila kupata kibali cha Benki Kuu ya Tanzania. Labda nitoe ufafanuzi hapa ni kwa nini iko hivyo. Nimesema benki zinaungana ili kujenga mtaji mkubwa, ili kufanya biashara kubwa, lakini inaweza ikatokea benki zimeamua kuungana kwa kudhoofisha masilahi ya watumiaji wa huduma za benki hii. Hiyo tunaita kwa Kiingereza ni cartel. Benki zinaweza zikaamua kuungana zikapata nguvu, lakini pia zikapata nguvu kubwa ya kukandamiza walaji wake. Sasa hiyo ni madhumuni hasi ya kuunganisha benki. Sasa sheria kwa kutambua hili imeitaka Benki Kuu ya Tanzania kutoa kibali cha mabenki kuungana.
Kwa hiyo Benki Kuu inapopokea maombi ya wanahisa wanaotaka kuanzisha benki zao, inafanya uchambuzi wa kina kuona ni nini lengo hasa la kuunganisha benki hii. Ni la kuunda mtaji mkubwa, kwa maana ya kufanya biashara kubwa kwa maslahi ya wenye kutumia huduma za benki hizi, au ni muungano wenye kuzingatia zaidi maslahi ya wenye hisa. Sasa kama lengo ni kutoa huduma, kutoa maslahi mapana zaidi kwa watumiaji wa huduma za kibenki, Benki Kuu hapo ndio itakubali benki ziungane kama ilivyofanya hivi karibuni kuruhusu benki tatu ziungane na kuunda benki moja kubwa. Alafu nitolee ufafanuzi pia kwamba Benki Kuu huwa hailazimishi mabenki kuungana. Maamuzi ya benki kuungana ni maamuzi ya wanahisa wenyewe kwa maslahi yao ya kupata faida kubwa zaidi na hivyo kupata gawio kubwa zaidi mwisho wa siku, baada ya benki kufanya biashara zake na kufanya mchakato wa faida na hasara. Kwa hiyo kama inafanya faida kubwa na imepunguza gharama za uendeshaji, watapata dividend kubwa zaidi, gawio kubwa zaidi kutokana na faida ile benki. Alafu pia kwenye kuunganisha mabenki, Benki Kuu nimesema hailazimishi, isipokuwa huyu ndugu ametumia jina sahihi ambalo ndio lililotumiwa na kiongozi wa Benki Kuu kusema kwamba Benki Kuu itashauri mabenki yaungane ili kuwepo benki chache zenye nguvu kubwa. Ndio kusisitiza Benki Kuu hailazimishi, lakini inashauri kwa maslahi mapana ya wenye hisa na maslahi mapana ya wenye kutumia huduma za benki hii na maslahi mapana zaidi ya uchumi wa nchi yetu. Huyu mtu anayezungumzia habari hizi kwenye mitandao ya kijamii pia amerudi na kuanza kulizungumzia zoezi la fidia ya bima ya amana katika maana potofu. Ningependa kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo ili kutoa picha sahihi ya zoezi zima la kutoa fidia wakati benki imekuwa kwenye ufilisi. Amesema sahihi kwamba fidia inayotolewa ni hadi shilingi milioni 1.5, kwamba ina ukomo na ukomo wake ni shilingi milioni 1.5. Sasa ninachotaka kutolea ufafanuzi ni hiki: pesa inayotumika kutoa fidia ya bima ya amana sio pesa ya benki iliyoanguka. Pesa inayotumika ni pesa ya mfuko wa bima ya amana ambao ni mfuko ulioundwa kwa mujibu wa sheria. Kwa serikali iliona ni muhimu mabenki yachangie mfuko wa bima ya amana ili itakapotokea bahati mbaya benki mojawapo katika hizi nyingi zinazofanya biashara ya kibenki imeanguka, basi wale wenye amana kule wasipoteze kila kitu walichokuwa nacho kwenye ile benki. Kwa hiyo napenda kusisitiza kwamba pesa inayotumika kutoa fidia ya hadi milioni 1.5 sio ya benki iliyofilisika, ni hela inayotoka mfuko wa bima ya amana. Pesa za benki iliyofilisika inaendelea kuwa kule, mambo yake yatatuliwa kwenye zoezi zima la ufilisi. Sasa nini uzuri wa hii utaratibu wa kuwa na bima ya amana? Kwa hii bima ya amana kutoa kinga ya shilingi hadi milioni 1.5 inatoa huduma au inafidia kwa 100% wenye amana katika mabenki zaidi ya 90%. Ndio kusema kwamba watu zaidi ya 90% wanapata fidia ya pesa yao yote walikuwa na kwenye ile benki iliyofilisika. Yote. 10% au chini ya 10 ndio wanaobaki kusubiria zoezi la ufilisi. Labda niongelee mifano hizi benki tano zilizozungumza. Kwenye benki tano zilizofilisiwa hivi karibuni, Bodi ya Bima ya Amana kwa kutoa ile fidia hadi milioni 1.5 imeweza kutoa fidia kwa wenye amana zaidi ya 97% kwa 100%. Labda nifafanue zaidi hapa kwamba zaidi ya 97% wamepata fidia iliyo sawasawa na zile amana walizokuwa nazo kwenye hizi benki kwa 100%. Manake watu wengi kufikia 97% walikuwa na akiba iliyoko kati ya shilingi 1 na shilingi milioni 1.5. Watu wenye amana inayozidi milioni 1.5 ni 3% tu, na hawa pesa zao sasa zitapatikana kwenye zoezi la ufilisi. Na zoezi la ufilisi maana yake ni kukusanya madeni ya benki iliyoanguka na kuuza mali zake. Kitakachopatikana kitatumika kutoa fidia kwa wale walikuwa wanadai benki hiyo, wakiwamo wale walikuwa na akiba zinazozidi shilingi milioni 1.5. Pili, amesema wananchi kwamba watateseka sana kupata huduma hizi na kwamba jambo kwanza ni kidogo, alafu watateseka sana. Nipende kutolea ufafanuzi kwamba hili sio kweli na wananchi wenyewe ndio mashahidi, kwa sababu hivi karibuni Hizi benki tano zilizofilisika kwa muda usiozidi miezi 3, Bodi ya Bima ya Amana iliingia na kutoa fidia kwa mujibu wa sheria ya hadi milioni 1.5, na zoezi hili bado linaendelea. Zoezi bado linaendelea, na tupende kutoa wito kwa wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi zaidi wakapate fidia zao, kwa sababu fidia hizi ni haki yao kwa mujibu wa sheria. Wale wenye amana zinazozidi milioni 1.5, anasema hawa milele hawatarudishiwa. Hili nalo si la kweli, kwa sababu nilitolea ufafanuzi kwamba mwenye akiba inayozidi shilingi milioni 1.5, kile kinachozidi milioni 1.5 ataenda kujipata kwenye zoezi la ufilisi. Na nikatoa tafsiri ya ufilisi ni nini, kwamba ni zoezi la kuuza mali za benki iliyofilisika na kukusanya madeni kwa waliokuwa wanadaiwa na benki iliyofilisika. Ukishapata pesa hizi utazitumia kuwagawia waliokuwa wanadai benki hii kwa mujibu wa sheria ya ufilisi. Na katika kutoa fidia hii wamo waliokuwa na akiba inayozidi milioni 1.5. Sasa kusema kwamba milele hawatazipata tena ni uongo, ni kupotosha umma na ni kutokuitendea haki nchi yetu wenyewe. Haya, huyu mtu anayetoa hizi habari ambazo nimesema sio za kweli kwenye mitandao ya kijamii ameendelea kusema kwamba watu wengine hawajalipwa kwenye ile zoezi la kutoa fidia kwa wale ambao walikuwa na amana katika benki tano zilizofungwa. Mimi nipende kueleza wananchi ukweli kwamba zoezi hili bado linaendelea. Kama mtu hajalipwa kwa sababu tu hajajitokeza kwenda kuchukua stahili yake ya kisheria, hajajitokeza pengine kwa vile kwa kuwa hajapata habari, lakini ningependa basi kutumia muda huu pia kutoa taarifa kwa wale ambao walikuwa hawana taarifa kwamba kunayo fidia inayotolewa kwa mujibu wa sheria na Bodi ya Bima ya Amana. Kama wewe ni mmojawapo wa wenye walikuwa na amana katika benki tano zilizofungwa, basi ni vizuri ukajitokeza kwenye lililokuwa tawi la benki iliyofungwa ili ukapate fidia yako ambayo ni haki yako kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Huyu ndugu pia ameendelea kutoa msisitizo kwa wananchi kwamba waotoe pesa zao kwenye mabenki hayo 22 ambayo anajua yeye mwenyewe kwamba yako kwenye utaratibu huo, na kwa maana kwamba kuna hizo hatari za kutolipwa au kupoteza kabisa. Lakini mimi niendelee kuwapa wananchi, kutoa ukweli kwa wananchi na wito kwamba waendelee kuweka pesa zao katika mabenki, kwa sababu benki ndio mahali peke yake salama, salama kwa maana kwamba pesa hizo zikiwekwa pale haziwezi kutoka ovyo ovyo, lakini ni salama kwa sababu Benki Kuu ya Tanzania inafuatilia kwa ukaribu kabisa utendaji wa mabenki haya ili kuhakikisha kwamba watumishi wa benki hizi na wenye kupewa dhamana katika benki hizi hawatumii zile pesa za wateja katika njia ambazo sio stahiki, sio zinapelekea kuwa na hatari zaidi ya kuangusha benki hizi. Kwa hiyo Benki Kuu iko pale kusimamia kwa karibu uendeshaji wa mabenki haya tangu yanapewa leseni mpaka yanavyokuja kuanza biashara na siku zote yakiwepo. Benki Kuu iko pale kila wakati, kila siku kuhakikisha kwamba benki hizi zinaendeshwa kwa misingi na taratibu zinazokubalika duniani za kuendesha benki ya biashara. Pili, wasio na wasiwasi kwa kuwa bodi ya bima kwa mujibu wa sheria ipo ili kutoa fidia kama itatokea bahati mbaya benki mojawapo ikafilisika kama hizi ambazo zimefilisiwa hivi karibuni. Nimesema fidia ya bodi ya bima ya amana inakinga zaidi ya asilimia 90 ya wenye amana kwenye benki hizi, kwa maana kwamba hawa asilimia zaidi ya 90 hawatapoteza hata shilingi moja, kwa sababu watapewa fidia hii niliyosema kwa wakati huu inaenda kiwango cha mwisho ni milioni 1.5.